Luka 6:35. Luka 6 alafu ule mstari wa 35. Andiko linasema hivi, 6:35. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu. Kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Narudia tena, hebu ushike vizuri huu mstari. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Haleluya, mtakatifu wa Bwana Yesu. Haleluya, mteule wa Bwana Yesu. Moja ya faulu ambazo watu wa Mungu wanazifanya kwenye maisha yao, unaweza ukafanya faulu ukalaumu wanadamu, lakini kumbe chanzo ni wewe. Ni kukosa kutenda mema, hasa kwa watu ambao wanawaudhi, watu waliowaudhi. Wengi sana ni wepesi wa kuwakatia tamaa watu ambao wamewatendea mabaya, kuvunjika moyo, kuwakatia tamaa. Nataka nikwambie hivi, baraka zako zimefichwa kwa adui, hazijafichwa kwa rafiki yako anayekutendea mema, zimefichwa kwa adui yako. Narudia tena, wema wako, fadhila zako, baraka zako zimefichwa kwa adui yako. Maandiko yanasema hivi, adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu ya maji mpe maji. Yeye alipae baya kwa ubaya, sema amen, anakuwa ni adui wa Mungu. Maandiko yanasema hivi, usilipe baya kwa baya, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, kwa kuwa kisasi ni cha Mungu. Yaani anayekutendea mabaya wewe usimtendee mabaya, ila mtendee mema. Ila unapomtendea mema anayekutendea mabaya, Mungu anachukua nafasi yake ya kumtendea mabaya huyo mtu, kwa sababu hawezi akalipa mema anayekutendea mabaya, atalipwa mabaya. Anaweza akamtumia yeyote, sema amen, chochote. Mungu akajilipizia kisasi kupitia mtu yoyote au kitu chochote, akalipa kisasi huyu mtu akabaki anajuta. Ila wewe ukajiepusha na hiyo ghadhabu kwa kumtendea mema. Sema amen. Maandiko yanasema tendeni mema na kukopesha, wala msitarajie kupokea kitu kwa. Na hili ni jambo ambalo ni mtihani mkubwa sana kwa watu wa Mungu. Ukiwa una uwezo wa kumsaidia mtu, msaidie bila kujali atakulipa lini, ili mradi tu moyo wako, sema amen, umesikia amani ya kumpa. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa na jambo, ni kwamba una uhitaji wewe mwenyewe, kuna jambo unataka ulifanye, lakini ukashangaa ghafla unasikia sana kumsaidia mtu. Ni kwamba na wewe kuna uhitaji ulionao, kuna jambo nataka ulifanye, lakini akakujia mtu ambaye ana uhitaji zaidi, ukaipima ukashangaa, kwa kweli moyo wako unakusukuma umsaidie huyo mtu. Msaidie bila kutegemea kwamba wewe shida yako utaisovuje. Haleluya. Hapo ndio wokovu umejikita hapo. Unafikiri wokovu upo kuvunja na kuharibu na kubomoa? Matendo mema. Matendo mema. Sikiliza. Inawezekana ukawa huna uwezo wa kuwasaidia watu katika kiwango au kulingana na mahitaji walionayo, lakini tenda kwa kadiri ya sehemu yako, kwa kadiri ya uwezo wako. Tenda kwa kadiri ya uwezo wako. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Ndio, kwa kadiri ya uwezo wako. Ndani ya maisha yako usikusudie mtu yeyote kumtendea baya. Kwenye maisha yako yote usikusudie mtu yeyote kumtendea baya. Ndio maana mimi nawaambiaga ukweli, nawaambia ukweli tena na tena.
Kwamba mimi nikiona mtu amejipanga kunifanyia ubaya, yani jambo la kwanza tayari amejipanga kumtukuza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nasema pasipo unafiki, ndani ya moyo wangu, sema amen, sikusudiagi kumtendea mtu jambo lolote baya, hata kama angenitendea jambo baya kwa namna gani, angenitukana hadharani namsikia, angenitendea baya naona kwa macho ya nyama, hutaona nashtuka linanisumbua lile jambo, ikiwa tu ninajua ananitendea kwa hila au kwa namna yote ambayo ni uonevu, haitanisumbua kabisa. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Hutaona najuta nalialia, hapana. Maandiko yanasema hivi, furahini na kushangilia, ila ukigundua unapata mabaya yaliyo halali, ogopa na kutetemeka. Tetemeka ukijua unalipwa yale unayopenda kutendewa ufanyiwe na watu, nawe wafanyie vile vile. Unahitaji kila wakati kufarijiwa, wafariji wengine. Unahitaji kila wakati kusaidiwa, wasaidie wengine. Unahitaji kila siku kuhurumiwa, wahurumie wengine. Unahitaji kila wakati watu wakujali, wajali wengine. Ukitaka watu wakuheshimu, yani kila mmoja wa rafiki yako, kutegemea wewe unawaheshimu namna gani. Haleluya, haleluya. Ukikaa ukawa na moyo wa namna hiyo, shetani likikuangalia hivi, huyu sio wa kawaida, huyu ni hatari, huyu. Yani hata kama haujasema hapa, hujasema na kuvunja shetani, ila shetani akigundua tu moyo wako umejaa wema, umejaa fadhila, umejaa amani, umejaa msamaha, umejaa huruma, umejaa kuachilia, umejaa upendo, likitazama ni shetani namna hii, ghafla inaanza kutetemeka. Tukikorofisha hapa, huyu mtu tukimfanya aseme, tutaumia. Ni afadhali akae kimya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu una mamlaka, una uwezo, una nguvu. Neno lililotoka kinywani mwako ni neno la haki, limebeba uwezo wa kiungu. Shetani hawezi akasimama. Sema amen. Ndio, hawezi akasimama. Sitakufa kwa namna yoyote, wala sitauawa kwa mifumo yoyote au kwa hali yoyote, isipokuwa nimemtenda Mungu dhambi. Lakini ikiwa bado natembea kwenye kusudi la Mungu, nitakufa kwa kuwa kusudi limeisha. Sema amen. Haleluya, haleluya. Ndio, kwa sababu unaposimama kuhubiri, kuwasaidia watu, usisimame na hila, usisimame na chuki binafsi. Simama na kusudi la Mungu lililobeba uponyaji wa nafsi za watu. Wakikuchukia wamemchukia aliyekutuma. Wakikuchukia uwe na uhakika wanamchukia aliyekutuma. Sema amen. Maneno yao, laana zao, dhihaka zao, uovu wao, uongo wao, kuchafuliwa kwao, kukuchafua kwao hakutasababisha chochote kwenye ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Utakuwa vile ulivyo, unasikia, unajua mwema atabaki kuwa mwema na mwovu atakuwa mwovu. Ukimpamba mwovu wakati ni mwovu, atabaki kuwa mwovu hata kama umempamba kwa wema. Ukimpamba mwema hata kama ni mwovu atakuwa, ukimpamba mwema, yaani ukimchafua mwema, ikiwa ni mwema atabaki kuwa mwema. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Huyo hajaokoka. Kama una uhakika una Yesu na umekusudia kutenda mema, haitakufadhaisha kwamba hajaokoka, haitakusumbua, haitakusumbua kwa sababu mhakiki. Nakumbuka siku moja Bwana Yesu alisema hivi, usitafute kukubaliwa na watu, mimi nikikubali yatosha. Sema amen. Usitafute kukubaliwa na watu, tafuta kukubaliwa na mimi Yesu. Mimi nikisema nimekubali, hakuna mwanadamu atakaye kuondolea vile nilivyokubali. Hawezi akakuondolea mtu yeyote nafasi yako kwa Mungu. Mungu akikubali, amekubali asilimia zote. Sema amina.